Mama zangu na vijana wenzangu mliopo hapa, wananchi wote kwa ujumla, niseme kwanza poleni sana. Wilaya ya Kibiti imezaliwa ndani ya wilaya ya Rufiji, na wote mnajua mafuriko tuliyapata mwaka 68, Kibiti ilikuwa ndani ya Rufiji. Mafuriko yaliyokuja tena mwaka 78, Kibiti ilikuwa bado iko ndani ya Rufiji. Mafuriko yaliyokuja tena mwaka 88, Kibiti ilikuwa bado iko ndani ya Rufiji. Mafuriko yaliyokuja tena katika miaka ya 90, Kibiti ilikuwa iko ndani bado ya Rufiji. Lakini mafuriko ya mwaka 2020 huko Kibiti tayari sasa ilikuwa imeshapata hadhi ya kuwa wilaya. Kwa hiyo watu wanavyosema kwamba mafuriko haya yako Rufiji, manake ni kwamba wanaijua Kibiti bado iko ile ndani ya Rufiji. Lakini nataka niwaambie, nimekuja kuwapa salamu za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais anawapa pole sana. Ameguswa na haya ambayo yametukuta, na mimi wakati nikiwa niko Dodoma nilifanya vikao na mawaziri husika, na katika vikao hivyo Mheshimiwa Rais aliridhia kuweza kutupa misaada. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kwamba misaada tayari imeshafika katika jimbo la Kibiti, na utaratibu unafanyika sasa na ngazi ya wilaya, mkurugenzi, mkuu wa wilaya, kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya maafa, kuweza kuhakikisha misaada ile inawafikia vipi nyinyi wananchi. Lakini na mimi nikiwa kama mwakilishi wenu, ni mtoto wenu, nimesema hapana, siwezi nikawaacha hivi hivi. Baada ya wilaya na serikali kuu kuwa imepita, na mimi vile vile nitapita kuja kuwapa misaada ambayo nitakuwa nimeitoa mimi pamoja na marafiki zangu ambao wamekuja kuniunga mkono katika jambo hili. Lakini naomba niwaambie tu, Mheshimiwa Rais anaendelea kuwapa pole sana wananchi. Na mimi ziara hii nilianza tangu wiki iliyokuwa imepita. Nilikwenda Muhoro, nilipita nikapanda boti nikaenda zangu katika kata ya Kiongoroni, wenzetu pale wa Mtanga pamoja na King'ongo nao vile vile wamekutwa na matatizo haya, nilienda kuwapa pole. Lakini sikuishia hapo, nilitoka nikaenda Kipoka. Pale Kipoka mnajua tumeungana sisi Rufiji na Kibiti. Kuna Kipoka ya Kibiti na Kipoka ya wapi? Kipoka ya Rufiji. Kwa hiyo vile vile nikawakusanya wananchi tukazungumza, nikawapa pole. Nikawa nimekwenda mbele zaidi katika kata hii ya Mtunda kwenda kuwapa pole watu wa Beta, nimeenda kuwapa pole vile vile watu wa Ngwaro, lakini nikaenda nikafika mpaka Usimbe katika kata ya Maparoni. Baba zangu na mama zangu, nataka niwaambie huu ni msiba umetukuta. Ametoka kuongea hapa Mheshimiwa Diwani kwamba tunapokutwa na msiba hatuna budi sisi tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba wenyewe ni huo na historia yake ni ndefu sana. Kwa hiyo na mimi naomba niwaambie wananchi wangu, wananchi wenzangu, kwa niaba ya wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mimi nimekuja kuwapa pole kama mbunge wenu, kama mtumishi wenu. Lakini nilikuwa vile vile katika kata hii ya Mtunda, nilikwenda katika kambi zote. Nimekwenda katika kambi ya Kikwajuni, nimekwenda katika kambi ya Kikumbini, nimekwenda katika kambi kule ya Shimo la Hela. Kote kule nimepita kwenda kuwapa pole wananchi, na nimewaahidi kwamba baada ya serikali kuendelea kutoa misaada, na mimi nitarudi nyuma vile vile ili niweze kuwapa misaada ile ambayo mwakilishi wenu na mimi hicho hicho nilichokuwa nacho katika mshahara na marafiki zangu wawili watatu watakaweza kutusaidia ili tuweze kuja kuwaona.